Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na HZB TV, sehemu ambayo unapata stori za burudani, lakini pia interviews mbalimbali za kukuelimisha au kuelimisha.
Harakati za Bongo.
Na kama ndo leo unatembelea kwa mara ya kwanza hapa, fanya kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kuwa unapata notification ya kila video ambayo tunakuwa tunaiupload hapa.
Harakati za Bongo.
Tuko na msanii ambaye anafanya muziki anaitwa Nuru the Light. Ni msanii ambaye ni Mtanzania lakini anaishi Sweden na amerudi hivi karibuni akiwa na kazi yake nyingine mpya ameiachia. Nuru, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yani niko fresh. Only the red lips na red jacket.
Nafikiri ni siku mbili hivi au siku tatu zimepita tangu uachie kazi yako mpya ambayo inaitwa Tuachane.
Ah, tuachane. Harakati, come on.
Okay, inaitwaje ile?
Umeniacha. Unanionea huruma ile. Ah, tuachane.
Na wewe ndio mhusika mkuu ambaye umeachwa, sio?
Yes. Mimi ndio muhusika.
So ina asilimia zote za
Yes, definitely. Lakini tu kwenye nyimbo naweza nikasema kidogo nime exaggerate in that sense. Nimemwongelea mtu ambaye yuko very desperate. Kuna watu wanafika ile point kwamba anaona bila huyu mtu mimi siwezi, yani ni kama mkono wangu umekatwa, yani I can't. Marehemu Kanumba ana line moja kwenye movie moja anamwambia "You are like ink in my pen. I can't without it I can't function." Nilikuwa nacheka sana. I think mi na ndugu yangu tuli rewind kama mara 30. Ya tuna rewind afu tunasikiliza tena. Ha, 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 tunacheka afu tuna rewind tena tunasikiliza. So funny. So kuna lakini sasa mtu anakuwa kweli the pen na hana ile ink ambayo aweze kufunction. So niliweka sasa kwenye hiyo situation kwamba mtu yuko kwenye hiyo place ambayo anaona kwamba da, sijui kama nitaweza, yani haoni mwingine, hafikiri kuwa na mwingine, yani this is it, yani kafika. So for me naweza nikasema nashukuru leo niko kwenye very good place mpaka nimepaka red lipstick nikapendeza na kuweza kufanya interview, but ni kitu ambacho niliona kwenye social media, watu they are very ashamed to talk about kuachwa. Yani wengi nimefanya interview kibao na hamna mtu anayekubali kaachwa, lakini reality tunajua ishatokea kwamba kuna situation where umeachwa, unless you are the player, wewe ndo maana kila siku unaachwa kwa sababu unajua "Ah, hapa nsharibu, ngoja niende sehemu nyingine." So ilitokea and niliumia, but nikapitia kale ka time, unajua ile unaona kila mwanaume tu ni mbwa, yani wale wanakuja wakibark. Ah, huyu naye.
Okay, uliachwa na sasa hivi umepata mtu mwingine na umeshajifanyia masahihisho ili kujua ni wapi ambapo umekosea ili hapo ulikopendwa au umependa usije ukaachwa tena.
Okay, where did I go wrong on this one? Kwa hiyo unakuwa unakaa unajitafakari kwa mtu ambaye anajali. Remember, kama mtu ameshamalizana na wewe na alikuwa kweli anataka kumalizana na wewe, huyo mtu atachukua muda kutafakari because he or she alishakuwa done. Kwa hiyo hana haja ya kupoteza muda wake kufikiria. Lakini mtu ambaye kidogo anakuwa na ule ubinadamu au bado kuna feelings pale na vitu kama hivyo, atajifikiria. Mimi nilivyoachwa nilifikiria yani kwamba okay, where did I go wrong on this one? Kitu gani labda sikumridhia mwenzangu mpaka akafikia ile hatua. Lakini nikaja kugundua kwa sababu unajitizama ile kwamba toka mmeanza mpaka this particular situation. Mimi na yule mtu tulikaa kama muda wa miaka 5. So ni mtu ambaye familia yangu walikuwa wanafahamu, ni mtu ambaye familia yake wananifahamu. Yes, yani kabisa ilikuwa yani it's decided this is what's gonna happen na vitu kama hivyo. So yule mtu tu from nowhere kutokea kile kitu akaamua ile alivyoamua, nilijua kabisa this is not about me. Hii ni kuhusu yeye mwenyewe. From there, yani nikawa tunatizama mbele. Yani my focus was, unajua ukiwa in a tunnel unaenda tu mbele kwa sababu unatafuta ile light ile ambayo Utakuja kuiona mwisho kuelewa kwamba sasa hivi nimetoka kwenye tunnel. So I was just looking forward. Sasa jamaa kakajaribu kurudi hivi, yani kutest test as if like mimi ni gari. Unajua gari unaweza ukalitest test ile jun, jun. But mimi ni binadamu bwana, na unaambiwa mwanamke akishaamua, yani akishafanya yale maamuzi na kusema sitaki tena, ndio basi. Aya, shapita, tushasahau, tunafurahi kwa sasa hivi, yani tuko vizuri mpaka tunaongelewa umeniacha na smile bwana, sio kitu kidogo.
Audio production umefanyia wapi?
Production tumefanya Soul House Studios na mshikaji mmoja matata sana, Joe Vibes Productions. Ni nyimbo ambayo kapiga all the instruments, yeye yeah, anapiga all the instruments, so ni kitu alianza from the beginning tu mpaka tumepata production ya Umeniacha. So it's always interesting kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ananielewa sana na anaelewa mziki ambao nataka kuufanya, na anafanya mziki ambao uta live on for 20 30 years. So hiyo pia inanipa faraja kwa sababu hata kama sipo duniani baadaye, aloachwa tena maskini atasikiza ladha ya Nuru the Light. Anamwambia mwenzake nsubiri usilale, atasikiliza kile kibao, anotaka tena mambo ya muhogo wa ndazi atayapata, vyote tunavyo.
Audio umefanyia Sweden na video pia nimeona umefanyia Bongo pamoja na director wa Bongo. Kwa nini?
Wow, swali zuri sana. Kwanza nimefurahi. Nimeona kwamba industry ya watengenezaji video inakufa Bongo, yani slowly but surely inaanza kuporomoka. Na it's like hatuja understand kwamba ni kitu kinaanza kufa yani watu hawajaamka. So I felt like mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao nataka ni support hiki kitu, nataka niwe a voice ambayo always nitasema kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwa na watengenezaji wa video wazuri. Kuna umuhimu wa sisi wasanii kushoot na directors wetu hapa hapa na tusizingue, kwa sababu hata sisi pia sometimes tunazingua, unaona? Mimi sio mmoja wapo, lakini wanajijua, sio najitoa, yani muulize yote nilofanya naye kazi atakwambia. Kwa hiyo sijitoi. Kingine nitakusema nini? So I felt like kuna vijana ambao wanafanya vizuri lakini hawapati ile appreciation. Halfani is one talented mofo, yani ni mtu fulani akipata support zaidi atakuja kuwa mtayarishaji, yani kama vile nimseme nani, Director X Marekani, yani kina nini Hype Williams, yani hiyo potential anayo, but he needs of course ile support, yani anahitaji kutoka kidogo Bongo, anahitaji equipment ambazo ni za kisasa na vitu kama hivyo. So I think I wanted to use him ili mtu hata akitazama video yangu aseme wow, huyu alikuwa na uwezo wa kushoot kule alipo, lakini still she came home to do this. Na pia nakuwa naitangaza nchi yangu, nakuwa namtangaza Halfani, yani kile anachoweza kufanya, and I can recommend him kwa mtu yoyote. Yani leo hata angekuja Beyonce akaniambia I'm looking for a director, kwa sababu kakaangu Juma siku hizi katukimbia. Adam Juma, wherever you are, tunakutafuta, vijana wako bwana wanahitaji somo na vitu kama hivyo. So I think hata yeye kaniacha, yani Adam Juma pia kaniacha. So I think ilikuwa tu very good for me pia kupata experience ya kufanya na director mwingine, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kufanya kazi na Adam. Kwa hiyo hii pia ilikuwa challenge kwangu mimi pia kuweza kufanya na mtu mwingine na kuona chemistry yetu itakuwaje, kazi yetu itakuwaje. So I'm very happy kwamba akaweza kunitengenezea kitu kizuri and I'm very happy. And I just hope kwa sababu nikitizama crew alokuja nayo nilimwambia kwamba mimi sitaki watu wengi on the set, sitaki tuwe watu 20 Ambao hawafanyi lolote. Mwisho wa siku tunakaa tunaanza kubwana sasa pale on the set kwa sababu they are idle, hawana cha kufanya. So alikuja tu na watu wachache sana, less than 10 people, and tuliweza kufanya kitu kizuri and it was so nice to see vijana, kwa sababu pale kulikuwa hata hamna mtu ambaye yuko 30. So it was nice to see kwamba vijana wanaweza wakiamua wakakaa wakafanya kitu na kila mtu akaplay part yake vizuri. So it's sad sometimes unakuta serikali yetu bado haiwapush vijana kiukweli. Vijana they have to think for themselves, lakini na nyinyi pia vijana, yani mjitume, as in mwanze sasa kutafuta yale maarifa in your own, kwa sababu not everything serikali will provide for you. Kwa it is time yani na nyinyi mkae sasa mseme tunafanya nini, alafu kuweni na umoja. Yani mamachinga wana umoja kiasi kwamba wewe unaweza ukashangaa how well conducted na planned they are. Ukikaa na mamachinga, yani unajifunza vitu vingi sana kuliko hata vijana wa mjini, kwa sababu wale they are hungry. Yeah, wale wana njaa na maisha, they want to make it. Wametoka from nothing, wamekuja mjini, so hawajaja mjini kuuza sura. As opposed wale walokulia hapa hapa mjini wanajiona mabitos nini na nini, wamenisoma nini na nini nyingi, yani zile wamo inakwaje, mambo vipi, ndona.
Okay, Bongo Fleva sasa hivi imekuwa na wasanii wachache wa kike, na wewe ni msanii ambaye uko kwenye muziki muda mrefu na kuna wengine pia wanaingia ingia kwenye muziki sasa hivi. Ni wasanii gani ambao unawaona na unawaona mbali zaidi?
Nimefurahi kwanza Raisi karudi na unamwona kabisa ana njaa, yani ile kwamba when she's on stage, yani she kills it, so I'm happy for that. Watu ambao naona tayari yani kishakuwa Vimani, she's already like doing her thing. She just needs support zaidi hapa nyumbani, kwa sababu it's like nje washamkubali kwa mikono miwili, lakini nyinyi wa Tanzania yani bado mmekaza, yani ah, we mzungu hatumwelewi, amwelewi nini? That's her, that she's doing her thing, that's what she wants. Either you support it or ndo hivyo. Hata kama you don't like it, don't comment about it. Umenisoma? Kwa sababu you don't even like it, so why even comment on it? Maua ni mtu pia namuona ambaye anaweza akafika mbali. Ruby nadhani anarudi mwaka huu. I'm almost sure. Yes. Nimesikia kazi zake kadhaa. She's coming. Anarudi, anarudi. Kuna mdada nimekutana naye wakati nafanya interview, Stelina. I hope that watampa chance because anasikika lakini bado watu hawajamsikia. They don't know who Stelina is. So I just hope atapata hiyo platform ili watu waweze kumsikiliza zaidi. Nani mwingine nimemsahau? Nandy is doing her thing na at the moment ana hit na Kivuruge. Na ni mtu ambaye namjua toka zamani kwamba ile akiniona "Hi Nuru" nini hivyo, hatuna story nyingi, lakini ni mtu ambaye najua alikuwa anataka kuwa hapa alipo, so I'm glad for her kwamba kaweza kufika hapa. Mwingine la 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 la, wako wengine kiukweli, and I'm gonna talk about this. Hatuongei kwa sababu hatutaki watu wale ugali, hatuongei kwa sababu hatutaki watu wasiwe kwenye industry, lakini tusiforce pale tunapoona kwamba it's there because ni njia, yani it's just one of the njia wameona kuweza kufanya. Kuna wasanii ambao wamechipukia 2017 wa kike, but in all honesty they can't sing.
Ni kina nani hao?
Lakini sitowataja because you already know. Sio kama hamjui, mnajua.
Au itakuwa ni wale ambao wapo kwenye ile list ambao umetaja hapo mwanzo?
So I think it's said sometimes tunataka ndio maana nikasema sio kwamba hatutaki watu wale, sio kwamba hatutaki watu nao wapate, kwa sababu there's place for everybody. But mimi nachoongelea ni kuhusu the talent, kwamba usiforce mtu fulani, ah, yule yuko talented when they are not.
It's just that wame find a way kuingia kwenye kitu fulani na wamefanikiwa, kwa sababu walishafanikiwa kwenye lile A mpaka wakaja kuingia.
Okay, unazungumzia video vixen walioingia kwenye muziki.
No, nazungumzia kuna watu ambao sio video vixens and they are in the business. Umenisoma? Kuna watu ambao wako kwenye movie wametaka kuimba, kuna watu ambao wako video vixens wametaka kuimba. So it's a bunch of all people. So siwezi nikasema mimi directly naongelea hawa tu. No, ndio maana nikasema
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Bongo Movie pamoja na video vixen waendelee kufanya kazi zao. Kwa hiyo huku kwenye muziki waache.
I think no, wafanye tu. Wafanye. Sina tatizo mimi video vixen au Bongo Movie kufanya mziki. No problem at all. But naongeaga kwamba we have to separate the two. Usiforce mtu kusema they are talented kwenye kitu fulani when they are not. Ndio hicho mimi nachokiongelea. But other than that, they are welcome. Yani sina tatizo tena, hata promo nawapigia. Yes.
Lakini kuna wasanii hapo hujawataja kabisa. Nafikiri watakuwa ndio hao.
Kina nani sasa sijawataja? For example, sijamtaja Jide. For example, sijamtaja nani mwingine ambaye I like. Sijamtaja Khadija Kopa. Umenielewa? Yani kuna watu sijawataja pia.
Imani pamoja na Ambalulu vipi?
Wewe ndo unataka uwataje watu ili uende kuweka headline. Aha, Nuru kasema kina nani na nani, wakati nawapa promo sana watu kama hao uliowataja. For example, go to my blog, mtu kama Amba Gigi, yani ni watu nimewapa promo sana sana, and hata watu wakija wanatukana, I tell them this is who they are, this is what they do, watch. It's their lives. At the end of the day, it's a choice they made. Na as long as wakasimama kwenye kioo, they're okay with it, they're okay with it. I think the main focus iwe kwa nini mtu anafikia point kufanya kile kitu. Hicho ndo kitu tungefocus kama jamii, kwamba inakuwaje paka mtoto wa kike anaona the only way to make it ni kuvua nguo.
Okay, blog inaendeleaje sasa?
Inaendelea vizuri. Yes, nashukuru inaendelea vizuri. Now tuko kwenye website. It was a long time coming. Mbona wewe website nitaweka jamani, but finally tumeweka last year, so we are happy. And soon nadhani nitatengeneza forum kwa bloggers wengine, kwa sababu naona kabisa watu they don't know blogging what it means. Yani bado watu hawajui. Mtu ana Instagram page anasema yeah, huyu ni blogger. No. No. Kuna mtu ana blog alafu ana zile social media accounts. Ni kama msanii unafanya mziki, then you have the social media accounts, lakini content yako ni mziki. So it's the same thing. Huwezi tu kuwa na page alafu mtu anakwambia hey, yule ni blogger. No, we ni mdaku tu.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanakusikiliza na kufuatilia kazi zako?
Yani nimekuja kugundua kwamba nina fan base that I didn't even know I had. Nimekuja kugundua na nyimbo ya Umeniacha nina watu wananipenda, nina watu wananisupport, ambao nimekuwa kiukweli siwatendei haki. Yani actually I feel bad. Yani najisikia vibaya kwa sababu sikuwa nawatendea haki. Yani nilikuwa na deni kubwa sana kwa ambao nilikuwa sijui. So na kuingia Instagram ndio nimejua, mimi nilikuwa very anti Instagram. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa anti Instagram kama mimi. So nyimbo ya Umeniacha imenifanya mpaka niingie Instagram. So Instagram sijatimiza hata miezi miwili. Yes. Kwa hiyo through Instagram nimekuja kujua watu, probably nitapata familia tena mpya, because through the blog nina familia fulani ambayo ninayo tayari, lakini hapa pia nitakuja naona kabisa hiyo ishara kwamba nitakuja tena kupata na familia nyingine ambayo ni watu sikutegemea nitakuja hata kusema kukaa nao. Mimi ni mtu mmoja najaribu sana kujali hisia za shabiki. So I always answer kwenye DMs nini. Ukiniuliza swali la maana, ukiniambia pande zipi sikujibu hata siku moja. Ni wewe ukaniandikia DM pande zipi? Yeah, it's so ridiculous. Lakini najaribu sana kujali hisia za shabiki. So ningependa kuambia kwanza Naomba msamaha kwa kuwa kimya, kwa kutoelewa umuhimu wa mimi kutoa kazi mara kwa mara, kwa kutoelewa kwamba mnanihitaji kunisikia, kwa kutoelewa kwamba mnahitaji pia kuniona soon, yani kwamba mnione kwenye shows and stuff like that. So I think hicho ndo ningependa waelewe. Kingine ningependa kuwashukuru kwa sababu they've been very supportive na wamekuwa wakinipush, especially last year, yani hiyo walikuwa wananipigia makelele, "Ah, Nuru, come on bwana, Nuru, come on bwana." And japokuwa wananiambia ile soko limebadilika, lakini bado unahitajika. So I'm just very very grateful kwa kweli. Hicho ndo naweza nikasema, yani nashukuru, I'm humbled na nasema asante, yani from here, not just here, lakini from the heart, yani kiukweli kabisa. Yes, I think I need to do something for my hardcore fans kabla huu mwaka hujaisha. Yani nafanya tu show wako wao, yani najua kabisa mule ndani wote waliomo ni Team Nuru the Light. Hatutaki mambo ya team bla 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 sijui nini nini. Ah ah, mule tuko sisi and we're just gonna have a good time and enjoy mziki mzuri.
Labda una lolote ambalo unataka kusema?
Yes, ningependa kusema kwamba mimi ni mtu mmoja ambaye nimekuwa nafuatilia harakati za Bongo na harakati zake. So ningependa kama vijana wengi wangekuwa kama yeye, na nitatoa tu mfano. For example, kani contact na tumeweza kufanya mahojiano, na ile mimi kusuggest kwamba je, unaweza ukaja home tukafanya, he was very much okay with it. It means kwamba anajituma, anaelewa umuhimu wa yeye kujituma. So ningependa vijana wengi wawe hivyo, kwamba wengi wenu mnataka hela lakini hamtaki kufanya kazi, hamtaki kujituma. So how is the money gonna come? Kwa sababu yale sio maembe yanaota tu, unaona? So ningependa pia kumpongeza Harakati za Bongo because it's also a movement anaofanya through tasnia yetu sisi kuwa na platform zaidi ya TV, kuweza kuonekana, kusikika na watu kutuelewa tunafanya nini, kuweza kuonyesha watu tofauti, sio tu wanamuziki but even vijana who came from nothing and who are something. So na yeye pia ningependa kumpa pongezi. And that's just about it.
Shukran sana ise.
Harakati za Bongo.